Asante, mimi naitwa Chage Alex Chage, ni balozi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais Tanzania, na kama tunavyojua kila tarehe 5 Juni tunasherehekea siku ya mazingira duniani, na mwaka huu kitaifa imefanyika hapa mjini Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete, tukiwa na wataalamu mbalimbali wana mazingira pamoja na wadau, tukijadili mustakabali wa mazingira yetu, tulikotoka na tunakokwenda, na mustakabali wa mabadiliko ya tabia ya nchi katika maisha ya mwanadamu.
Okay, vitu vingi vimezungumzwa katika maadhimisho haya, lakini kubwa nataka tuangalie kama nafasi yetu kama vijana katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na utunzaji wa mazingira.
Nafasi yetu kama vijana ni kuweza kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za utunzaji wa mazingira. Tayari serikali ilishaweka mkakati kwamba kila halmashauri iweze kupanda miti 1,500,000 kila halmashauri. Na kwa sababu tuna halmashauri 184 katika nchi yetu, maana yake jumla ya miti milioni 276 inatakiwa kupandwa ndani ya mwaka mmoja. Mwitikio kwa vijana kwa sasa ni mzuri na ni mkubwa sana, na wanashiriki ajenda ya mazingira. Tukiangalia kutoka mwaka 2020 kushuka chini na kutoka 2021 kupanda juu, ajenda ya mazingira imekuwa inaungwa mkono sana. Tunawashukuru Watanzania kwa sababu kila tunakopita mjini, vijijini, tunaona watu wamehamasika katika kupanda miti. Na kwa nini tunasema watu wapande miti? Tunapanda miti ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Afrika inachangia 4% tu katika uchafuzi wa anga, lakini nchi za Ulaya pamoja na Asia na Amerika wanachangia takriban 94%. Kwa hiyo unaweza kuona Afrika inachangia vitu vidogo, lakini inapata athari kubwa. Lakini athari hizi hatuwezi kukabiliana nazo bila kuchukua hatua za kuweza kurudishia uoto wa asili ikiwemo miti na vitu vingine.
Mheshimiwa Makamu wa Rais ameongea kwa msisitizo pale kuhusiana na haja ya kuchangamkia fursa ya kurejesha taka. Tuzungumze kuhusiana na hii fursa hii.
Kwenye mazingira ziko takataka pia ni fursa.
Yes. Yes.
Kwa mfano ukizungumzia scraper, scraper ni takataka, lakini scraper haitupwi, na hata ikitupwa huwezi ukaikuta, inaokotwa, inakwenda kupimwa na inafanywa recycling, inatengeneza nondo na vitu vingine. Lakini zipo takataka nyingine kama chupa za plastiki. Zikitupwa unaweza kuona sasa hivi, zamani ilikuwa mtu akiokota makopo watu wanamtafsiri tofauti. Lakini sasa hivi hii imekuwa ni ajira kwa sababu watu wanaokota makopo, wanarudisha kiwandani, wanafanya recycling. Kwa maana yake tunaweza kuona kwamba pia katika mazingira kuna vitu vingine pia ni fursa ya kibiashara.
Okay. Sawa, tuje kuna makala hapa inaitwa Ni Juzi ambayo tunaiandaa pia, nataka tuizungumze pia kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, namna ambavyo yanaathiri shughuli za kila siku. Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri vipi shughuli za kila siku?
Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri shughuli za kila siku kwa binadamu, lakini sio tu shughuli za kiuchumi. Mabadiliko ya tabia nchi yanaleta athari mpaka kwenye afya. Kwa wenzetu ambao wana ulemavu wa ngozi albino, unaweza kuona kipindi ambako kunakuwa na joto kali, jua linakuwa kali, wanapata shida sana kutokana na ngozi zao. Lakini pia mabadiliko ya tabia ya nchi wakati mwingine yanakuja na ukame. Na ukame unapokuja, maana yake tunapoteza mazao. Tukipoteza mazao, maana yake pia hata maji pia yanapungua. Tuliweza kuona mwaka juzi wenzetu wa Mtera walikuwa wanazalisha megawati 80 kwa siku, lakini baadaye wakawa wanazalisha megawati 80 kutokana na kina cha maji kuweza kufanya nini? Kina cha maji kupungua. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ajenda ya mazingira ni ajenda ya muhimu sana, ambako tunatakiwa Watanzania wote tushikamane kuhakikisha tunatunza na kuhifadhi nini? Mazingira.
Nani anaathirika zaidi?
Athari kubwa zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi ni za mwanadamu mwenyewe, kwa sababu kama joto litaongezeka kufikia sentigredi 1.5 2050, maana yake nini? Maana yake ni kwamba tutalazimika sasa kutembea na mitungi ya gesi kuweza kupata hewa ya oxygen. Tunapohamasisha watu wapande miti, maana yake miti inanyonya hewa ya ukaa na kutoa oxygen.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana makamu wa rais amezungumzia namna ya utunzaji wa mazingira, na amezungumzia pia namna gani watu wanavyoharibu mazingira kwa kukata miti kwenye vyanzo vya maji, lakini pia kufanya uharibifu wa misitu kwa ajili ya mkaa. Tumeweza kuambiwa ili uweze kupata gunia moja la mkaa unatakiwa kuangusha takriban miti 15. Sasa katika hekta milioni 48 ambazo tunazo, kama tunaweza tukapoteza hekta milioni, tunaweza kupoteza hekta 466,000 kila mwaka, maana yake ndani ya miaka 10 tutakuwa tumepoteza misitu mingi.
Mengi sana.
Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, akija na msisitizo kwenye ajenda ya nishati safi ya kupikia.
Yes.
Tumunge mkono rais huyu katika mambo ya nishati safi ya kupikia, kwa sababu nishati safi maanake itatunza misitu yetu na itatunza mazingira.
Ni moja ya njia ya kukabiliana nayo hayo katika shughuli zetu za kila siku. Lakini ni zipi nyingine mbinu ambazo tunaweza tukazitumia au teknolojia ambazo tunatumia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika shughuli zetu za kila siku?
Mabadiliko ya tabia ya nchi, njia ya kukabiliana nayo ni upandaji wa miti kwa kiwango kikubwa zaidi.
Sababu mabadiliko ya tabia ya nchi yanatokana na uharibifu wa anga kutokana na kemikali za viwanda na mafuta ambazo zinakwenda kuharibu ozone.
Yes.
Ndio.
Sure.
Kwa ile miale inakwenda kupiga kwenye ozone, tabaka la ozone linapoharibika, mabadiliko ya tabia ya nchi yanatokea. Mabadiliko ya tabia ya nchi utokeaji wake inaweza ikaja ikapiga joto, wakati mwingine mabadiliko ya tabia ya nchi inaweza ikapiga mafuriko, sehemu nyingine kunaweza kukawa kuna ukame.
Joto linaongezeka.
Lakini pia wakati mwingine mvua ambazo hazina msimu ni athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Yes. Mimi nikushukuru Maiza kwa wito wako kwa jamii, vijana kwa ujumla kuhusiana na siku hii ya siku ya mazingira duniani.
Wito wangu kwa vijana wa Kitanzania kwamba tuhakikishe tunaisaidia nchi yetu katika utunzaji wa mazingira. Nchi hii ni ya kwetu, hatuna nchi nyingine yoyote. Kama tunaambiwa ikifika 2050 joto litaongezeka, maanake nchi hii haitakuwa sehemu salama ya kuishi. Sasa tusubiri historia wazazi wetu, yani watoto wetu waje kutuhukumu ikiwa sisi tuna uwezo wa kusaidia hiyo hali kwa kufanya upandaji wa miti kwa ajili ya kutunza na kuhifadhi mazingira.
Nikushukuru sana.
Nakushukuru.
Amina.